Mheshimiwa Mwalimu Mkuu wetu oye! Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, kwanza nikupongeze, Minaki inang'ara. Vijana wa siku hizi wanasema Minaki inang'ara wewe. Yaani kwa kweli sikuwahi kutarajia katika sekondari hii kongwe ambayo hata mzee wangu mimi, babangu mzazi amesoma hapa. Leo hii tungekuwa tuna marumaru chini mpaka kwenye dormitory. Na mbele dormitory inaitwa ile ndio Serengeti.
Makongoro.
Makongoro. Makongoro.
Na shower.
Mashowers. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati mkubwa ambao umefanyika kwenye shule yetu hii kongwe ya Minaki. Kwa hiyo tupigie makofi viongozi wetu kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Lakini pia tuipigie makofi kampeni yetu ya wilaya ya Tokomeza Zero Kisarawe. Kupitia kampeni ile tuliweza kukarabati maktaba yenu. Lakini sasa nimeshtuka, maktaba viti kama vina vumbi. Sasa sijui wanafunzi wanajisomea kweli kweli? Mnasoma kule kwenye maktaba? Nitaomba nipate orodha ya wanafunzi wanaosoma mle ndani. Pigeni makofi. Kwa sababu likifika swala la elimu tunasema this is serious business. Serious business. Serikali inawekeza fedha nyingi kwa ajili ya kuwatengenezea ninyi mazingira ya kuweza kujitengenezea kesho iliyo bora zaidi. Tunaweza kukarabati majengo, tunaweza kuongeza idadi ya madawati, tunaweza tukaleta fedha kwa ajili ya nyinyi kujikimu, kupata chakula cha mchana na kadhalika. Lakini kama ilivyo punda unaweza kumpeleka kwenye chanzo cha maji, lakini huwezi kumlazimisha kuyanywa yale maji. Vile vile haya yote tukiyafanya bila jitihada zenu nyinyi binafsi, kuamua kwenye dhati ya moyo wenu kutaka kubadilisha mustakabali wa maisha yenu, basi haya yote tunayofanya yatakuwa ni kazi bure na tutapata sifuri. Sasa tusiwe vijana wa aina hiyo. Tumekarabati maktaba, tumeweka mavitabu ya kutosha. Na kipindi kile nilifika niliambiwa resha vitabu imefika ngapi mwalimu?
1 to 3.
1 2 3. Kwa maana kitabu kimoja kinatumika na wanafunzi watatu. Kwa hiyo ni ratio ambayo ni nzuri, fair. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwanafunzi anayetoka kwenye shule hii kongwe ya Minaki kupata alama zisizoridhisha. Na wageni waliokuja leo hii kutoka Smart Generation wametuongezea vitabu 250. Tuwapigie makofi. Na vitabu hivyo wamevileta kuunga mkono juhudi za wilaya kwenye kampeni yake Tokomeza Zero Kisarawe, kuunga mkono juhudi za serikali, lakini zaidi kuunga mkono juhudi za wanafunzi watafutaji wanaotaka kufanya vizuri kwenye elimu yao. Na wameniambia leo hii wameleta vitabu kwa wale wanaosoma masomo ya sayansi. Wangapi wanasoma masomo ya sayansi? Kwa hiyo wote. Kuna vitabu vya physics, makofi. Kuna vitabu vya chemistry, makofi. Kuna vitabu vya advanced mathematics. Kuna vitabu vya biology. Kuna vitabu vya information communications, ICT.
Lakini pia kwa wale, kwa sababu unajua huwezi kusoma masaa yote 24, ni uongo. Lazima upate muda wa kurelax. Kwa hiyo kuna novel pia kwa wale wanaopenda literature na masuala kama hayo. Sasa sisi rai yetu, na ambao ni rai yangu mimi nikiwa kama dada yenu mkuu, si ndio? Dada yenu na kijana mwenzenu, tunaomba haya yote ambayo tunayafanya yakazae matunda, yawe na nini? Na impact. Na impact yake tutaiona sio tu kwenye kuondoa sifuri darasani, lakini pia sifuri ziondoke kwenye maisha yenu. Kwa maana elimu mtakayoipata iwasaidie kubadilisha mtazamo wenu juu ya mustakabali wa maisha yenu binafsi, maisha ya jamii mnayotoka, mtakayokwenda kuihudumia, lakini Tanzania kwa ujumla wake. Tanzania oye! Vijana oye! Sasa najua mimi form 5 wako wapi hapa? Minaki. Form 5. Na Kimani form 5. Tuwapigie makofi kuwakaribisha form 5 waliojiunga mwaka huu. Nilikuwa namwambia mwalimu mkuu hapa kuna form 5 kama watano walikuja nyumbani kwangu. Wako hapa, hebu niwaone jamani. Sio kwamba ndio tunawasemelea. Sio kesi. Na nikawapa soda.
Walikunywa.
Sasa sio ndio mkaanza hii tabia kuja kwa mkuu wa wilaya mpate soda. Lakini niliona waliniambia kwamba alikuwa anajaribu kuangalia mazingira ya Kisarawe. Sasa nikasema CEO wa Smart Generation ndugu yangu Caesar, kijana makini. Si mnamwona mwenyewe alivyokaa. Alitumia vizuri fursa ya elimu kujikomboa. Alivyosema na ndugu yangu Niki wa pili toka Weusi Kundi, walivyosema wanataka kufika Kisarawe kutoa mchango wao kwenye kampeni yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe na kuleta vitabu, nikasema kwa jinsi ambavyo ninawajua vijana hawa hasa wa A level, advanced level, ninajua wana mengi ya kujifunza kutoka kwenu. Kwa hivyo nikawaomba wasiishie tu kufanya makabidhiano ya vitabu ofisini kwangu. Kwa hisani yangu nikawaomba wapate muda hata wa dakika 5 kuja kuwasalimia na kuongea na nyinyi vijana wenzao.